Tunaelewa kwamba ni wakati ambao unaelekea kabisa mwishoni mwa msimu na kila kikosi kinafanya usajili, huenda wakuwarudisha wale waliopotea au kusajili kile kilicho kipya katika kuongeza ubora wa ligi. Sasa huku katika Simba sasa wamefanya mambo yao makubwa na jambo ambalo litafanya mashabiki wengi wafurahie katika uamuzi ambao Simba wamefanya. Je, unataka kujua ni nini Simba walichokifanya? Je, wamesajili au wameongeza nini au wamerejesha nini? Hii ni Ajira Zetu TV. Cha muhimu endelea kusalia hapa hapa. Unachotakiwa ni kubonyeza alama ya neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification zetu zote pale zitakapoingia. Habari za Simba leo ni za moto. Hivi punde ni kwamba alikuwa mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo Barbara Gonzalez amekubali kurudi ndani ya klabu hiyo. Tunaelewa katika siku chache zilizopita tetesi zilikuwa ni kwamba wana viongozi wa Simba wanafanya jitihada na harakati za kumrejesha CEO Madam CEO Barbara Gonzalez. Makubaliano baina ya pande zote mbili, yani bodi ya wakurugenzi na upande wa Barbara, yamefanyika siku ya jana, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kutangaza kwake kama kiongozi mpya wa klabu hiyo, na maana tena narudi kuchukua nafasi hiyo. Uongozi wa Simba upo kwenye makubaliano ya ndani ambayo nafasi zinazohusishwa sana ni nafasi ya CEO Imani Kajula ambaye amekubali kujiuzulu kwenye nafasi hiyo, pamoja na nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi inayokaliwa na Salim Try Again. Sasa tunaona Madam CEO naona kama anataka kurudi tena kuchukua nafasi yake. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo tayari yamefanyika ndani ya Simba, tena kwa siri kubwa, ambapo Crescentius Magoli na Swedi Nkwabi wamerudishiwa na kupewa nafasi ya kusimamia kamati ya usajili wa timu hiyo. Soka la Bongo linaeleza kwamba Barbara aligoma kurudi Simba mpaka pale baadhi ya watu aliwataja kuwahitaji kufanya nao kazi watakapoondoka ndio atarudi. Na maana kuna watu walikuwa hata hawahitaji yeye kufanya nao kazi, akaomba kwamba mimi mkitaka kunirejesha Simba, baadhi ya watu hawa siwataki kufanya nao kazi, ndipo nitarudi. Kwa habari zinazomaanisha kwamba Barbara Gonzalez alichokitaka kimetimizwa na yupo huru kufanya kazi ndani ya miamba hiyo ya soka Tanzania na Afrika. Enzi za utawala wake, kabla hajatangaza kuachia kiti chake cha ukurugenzi, Barbara Gonzalez alifanikiwa kwa kiasi chake kuipambania Simba ndani hadi nje ya Tanzania. Mafanikio yake yalikuwa ni kutetea ubingwa wao kwa msimu leo wa mwaka 2020-2021, kuchukua kombe la shirikisho na kufanya sajili bora kulinganisha ni miaka ambayo yeye aliondoka. Moja ya sababu iliyomuondoa Simba kipindi hicho ilielezwa ni fitna za baadhi ya viongozi na watu aliokuwa anafanya nao kazi, kitu kilichomfanya kushindwa kuvumilia na kuamua kujiuzulu. Tukajua kwamba mambo ya fitna yapo kwenye sekta nyingi tu, kumbe hata kwenye michezo masuala ya fitna katika uongozi yapo. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.